Leo tutasoma kuhusu maumbo. Kwa Kiingereza zinajulikana kama shapes. Na kuna aina nyingi za maumbo, lakini tutaongea kuhusu zile maumbo tutatumia kwa hii darasa. Kuna umbo kama hii, ingine, ingine, ingine na ingine. Haya, umbo la kwanza linaitwa duara. Kwa video zingine nimeiita mduara, lakini iite inajulikana kama duara, circle. Haya, hili linajulikana kama pembe tatu. Ni kwa sababu liko na pembe moja, mbili, tatu. Haya, hii ingine iko na pembe moja, mbili, tatu, nne, na upande zote zinafanana, ziko na usawa. Inaitwa mraba. Haya, hii iko na pembe moja, mbili, tatu, nne. Alafu upande zingine, upande hizi mbili zinafanana kwa urefu. Upande huu mwingine, upande hizi hazifanani. Zinafanana. Haya, na hiyo inajulikana kama mstatili. Mstatili. Na hii ya mwisho inajulikana kama duara dufu. Duara dufu kwa sababu inakaa kama duara lakini haiko hapo. Kwa Kiingereza hizi zote ziko na majina. Pembe tatu ni triangle, mstatili ni rectangle, duara dufu ni oval. Duara dufu mara nyingine utasikia ikiitwa mviringo, na mraba ni square. Na ni hivyo. Maumbo zote zimejulikana sasa. Haya, asanteni, wacha tusonge kwa leseni hiyo ingine.